Hits.
Anaitwa Cedric Kaze, raia wa Burundi, kocha mwenye leseni A ya ukocha ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Pia ana leseni ya chama cha soka cha Ujerumani DFB. Kinachovutia zaidi, Kaze ni kocha pekee katika ligi ya Tanzania aliyewahi kutoa tuzo ya kuwa kocha bora wa Afrika Mashariki na Kati mwaka 2012. Lakini bado swali kubwa ni nani huyu Cedric Kaze?
Sport Hits.
Cedric Kaze alizaliwa Julai 15 mwaka 1980 Bujumbura, Burundi. Baba yake ni Deo Bigirimana na mama yake ni Suavias Nshimirimana. Elimu yake ameipata katika shule za Ecole Primary School, Luce du Lac Tanganyika na Eco Technic Sekondari alipochukua kozi ya Industrial Electricity. Baada ya kumaliza sekondari, Kaze alisoma ETS Kamenge na kujiunga na chuo kikuu cha Dulac Tanganyika akisoma shahada ya sheria ambayo alikuwa akisoma pamoja na ukocha. Usichokijua, Kaze ni shabiki mkubwa wa timu ya Prince Louis Rwagasore. Kaze alianza kucheza mpira shuleni, lakini mwaka 1996 akiwa na umri wa miaka 16 tu akajiunga na klabu ya vijana ya Prince Louis Rwagasore FC. Miaka mitatu baadaye akajiunga na timu ya wakubwa ya klabu hiyo ambayo mwaka 2002 iliwakilisha Burundi katika mashindano ya CECAFA Kagame Cup Zanzibar na ilipoteza dhidi ya Simba. Katika historia yake, Kaze hakuwahi kuitwa timu ya taifa ya Burundi Intamba Murugamba. Miezi 6 tu baada ya kutundika daruga, Kaze alianza rasmi kazi ya ualimu wa mpira akiwa kocha msaidizi wa kocha Almas Niyamugambo katika klabu ya Prince Louis Rwagasore ya Bujumbura, Burundi. Na msimu wa mwaka 2005-2006 akawa kocha mkuu na timu yake ikamaliza msimu ikiwa katika nafasi ya pili nyuma ya Vitalo ya Burundi. Msimu wa mwaka 2006-2007 akajiunga na klabu ya Atletico FC na kuisaidia timu hiyo kuwa katika nafasi 4 za juu kwa misimu minne mfululizo. Kaze akatajwa kuwa kocha bora wa ligi ya Burundi kwa misimu miwili, msimu wa mwaka 2008-2009 na msimu wa mwaka 2011-2012, na mwaka 2011 alichukua ubingwa wa ligi ya Burundi akiwa na timu ya Atletico Olympic. Kaze amekuwa kocha wa timu ya taifa ya Burundi akizinoa timu za vijana za under 17, under 20 na under 23 pamoja na timu ya taifa ya wakubwa ya Burundi akisimamia zaidi ya mechi 70 toka mwaka 2009 hadi 2015. Katika kombe la dunia la vijana chini ya miaka 21 alikuwa mchambuzi wa mabingwa timu ya taifa ya Ujerumani akiwachambua wachezaji kama Ozil, Klose, Khedira, Neuer pamoja na Hamas. Pia Kaze amefanya kazi katika akademi ya FC Barcelona ya Hispania pamoja na FC Edmonton ya Canada. Sasa Kaze anajiunga na mabingwa wa kihistoria Yanga, wananchi wakiwa na matarajio makubwa ya kufikishwa katika nchi ya ahadi na kocha huyo. Kibarua cha kwanza cha Kaze, Yanga itakaposhuka dimbani kuivaa Polisi Tanzania, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Oktoba 22 mwaka huu 2020. Swali linabaki, je, Cedric Kaze ataweza kuivusha Yanga? Mimi naitwa Shehani Mzaina na hii ni SRM Media. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi, usisahau kulike na kusubscribe. Pia pita katika kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la SRM Media.
Sport Hits.